Ally ameibuka na kusema ya kwamba wao hawakuweka nia ya kumhitaji Feisal Salum, lakini Simba mazoezi yao Misri yanaendeleaje? Ni kama Simba wanaandaa bomu la kulipuka msimu wa 2025 2026. Vipi kuhusiana na Camara ambaye anaonekana katika kikosi cha Simba? Karibu sana tuyazungumze yale yote ambayo nimeyadokeza hapo. Nipo na Dulla Heavyweight. Bana, upo vizuri?
Bana kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanasonga.
Mambo yanasonga, sio mbaya.
Jiji letu kidogo hali ya hewa ni ya mvua mvua, Dar es Salaam.
Ya hali ya hewa ni ya mvua na kidogo kuna kama kipupwe fulani hivi. Kwa hiyo hali ya hewa sio mbaya.
Hali ya hewa ni nzuri.
Nashukuru Mwenyezi Mungu ya.
Bana Dulla, baada ya Simba kumkosa Feisal Salum, mimi na wewe tukazungumza sana kuhusiana na Simba kumhitaji Feisal Salum. Hatimaye Ahmed Ally ni kama ameibuka na kukata upepo wa Feisal. Amesema ya kwamba Simba hawajawahi kutia nia ya kumtaka Feisal Salum. Kwako wewe, maneno ya Ahmed tunaweza tukaamini kama ni kweli Simba hawakuwahi kumhitaji Feisal Salum ama Ahmed ameibuka kukata ili wimbi ambalo linaonyesha kama Simba wamemkosa Feisal?
Of course Ahmed Ally yeye yupo kazini. Yule ni msemaji wa Simba. Kwa hiyo anachokiongea maana yake anaiongelea taasisi ya Simba Sports Club. Kusema mimi sasa kama mimi nikikujibu swali kutokana na kitu ambacho umeniuliza ni kwamba Simba inawezekana walikuwa wanamhitaji Feisal, lakini kiwango cha kumhitaji ndio ambacho anakizungumzia Ahmed Ally. Unajua iko hivi, kwa mfano nitakupa mfano. Kuna kipindi Simba ilionekana kama inamhitaji Bala Musa Conte na ikaonekana kama inamhitaji Celestine Ecua. Lakini huyo Ahmed Ally katika interview baada ya hawa wachezaji kwenda Yanga, nilimsikiliza kwenye interview zake alisema katika yale machaguo Bala Musa Conte alikuwepo miongoni mwa machaguo pamoja na Celestine Ecua miongoni mwa machaguo, lakini kumbe kulikuwa kuna machaguo mengine. Sasa ndio maana nikasema inategemea na kiwango cha kumhitaji. Mimi ninachoamini ni kwamba hata ukijaribu kureview, kwa sababu mwisho wa siku anaisajili ni mwalimu kulingana na alichokigundua katika msimu uliopita. Madhaifu ya wapi ambapo panahitaji kuongezwa nguvu zaidi. Ninachoamini ni kwamba Simba walikuwa wana uhitaji wa Feisal, lakini si kwa kiwango kikubwa kama ambavyo imetengenezwa, ila kwa sababu Fei binafsi ni mchezaji mkubwa ndani ya ligi ya Tanzania, ndio maana issue yake imekuwa, yani naweza nikakwambia Singano kwamba either Fei awepo au asiwepo Simba, bado Simba naipa guarantee ya kufanya vizuri.
Kubwa. Yani sio kwamba alikuwa wewe unataka kumaanisha ni kwamba Simba hawakuwa na uhitaji huu wa kumtaka Feisal Salum.
Yeah, of course, na nielezea kiufundi kwa sababu nikasema miongoni mwa timu ambazo zimetengeneza mashambulizi kupitia eneo la katikati ambayo ndio strength ya Fei ilipo. Ya kwanza ni Simba yenyewe, 48% inatengeneza mashambulizi kupitia katikati, ndio asilimia nyingi kuliko timu yoyote ya ligi kuu, kuliko hata hiyo Azam yenyewe yenye Feisal. Kwa hiyo mwalimu akiangalia structure yake ya mashambulizi anaona mbona eneo la katikati mashambulizi yanafurika, eneo la kushoto, namaanisha upande wa kulia ndio kidogo mashambulizi yalikuwa hafifu kwa 16%. Kwa hiyo maana kama ingekuwa ni kuongeza nguvu, maybe angeongeza upande wa kulia kutafuta wing ambaye ana uwezo mzuri wa kutumia mguu wa kushoto au kuingia ndani na kujaribu kutengeneza mashambulizi katika upande ule, kushambulia zaidi upande ule. Kwa hiyo kama ni kwenye mahitaji ya kiufundi kulingana na kilichopungua, ningekwambia anayehitajika zaidi ni winga wa kulia na si Feisal. Kwa hiyo nikikujibu swali lako kulingana na kitu ambacho amekizungumza Ahmed, mimi na support hawakuwa na mahitaji makubwa kiasi hicho.
Kwamba ni kweli Simba
Na watu wananinukuu wanakwambia huyu mbona alikuwa anasema sio nini?
mbona leo kabadilisha hivi?
Naziona, lakini nikumbushe kitu Singano. Mimi sikuwahi kusema kwamba eti Feisal ni muhimu au kiufundi anahitajika Simba. Mimi nilichokuwa nasema ni kwamba Simba wanamtaka Feisal na Feisal yani sijui nitumie kauli gani. Mimi nilikuwa natoa update ya kile ambacho Simba wanakifanya kwa Feisal. Ila mimi binafsi sijawahi kusema kwamba Feisal akija atatatua tatizo la Simba na nini. Mimi nilichokuwa napigia kelele ni katika eneo la kiungo wa chini ambaye ana uwezo wa kutembea na mpira box to box, mwenye aina hiyo ya uchezaji kama vile Mudathir. Ndio nilichokuwa nasema Simba imepungukiwa, ila sijawahi kusema eti kwamba namba 10 lazima awepo Fei. Mimi sijawahi kusema hivyo. Si umeelewa? Kwa watu wananinukuu vibaya. Watu wananinukuu vibaya.
Kwa hiyo unaungana na Ahmed kwamba ni kweli kama hicho ulichozungumza kwamba Ahmed alikuwa sahihi kwamba Simba walikuwa
100% yuko correct. Yuko correct kwamba Simba hawana mahitaji makubwa mno na Fei. Yaani kuna maeneo anahitaji kuboresha nguvu kuliko hata kwa Feisal.
Upande wa Kapombe kule anahitajika mtu wa maana wa kucompete na Kapombe. Umeelewa? Walikuwa wanashughulika na left back huko ambako Mohamed Hussein ameondoka, ndio unaona kuna Ernest Malonga, kuna Ligo, kuna nani. Umeelewa? Hata eneo la center back kwa upande wangu naamini kungepatikana center back mzao ingekuwa bora zaidi kuliko kutumia nguvu.
Kuweka pressure kwa Fei.
Na upande wa ushambuliaji nimeona zaidi kwamba winga wa kulia, kwa sababu unajua hata Mohamed Bajaber ni mzuri kutokea kushoto.
Pembeni.
Umeelewa? Neo Maema ni mzuri zaidi katikati. Kwa hiyo kulia ndo labda ungeniambia mimi kwamba angepatikana competitor wa Kibu ningekwambia hapo sawa.
Kwa hiyo unachoka kuambia watu wasiweke pressure hiyo kubwa sana kuona kwamba Simba wamefeli kuto kumpata Faisal.
Yeah, of course mimi naamini mashabiki wa Simba wataelewa kwa sababu mwisho wa siku mchezaji alikuwa ni wa Azam. Kwa hiyo mwenye mali yake ndo mara nyingi anakuwa na nguvu ya kuamua. Yaani mchezaji anakuwa anaipa kipaumbele zaidi klabu yake. Si umeelewa?
Sawa.
Kwa hiyo niseme tu kwamba mashabiki wa Simba wenyewe wanaelewa. Sema unajua siku na yale kutambiana na labda nikwambie kitu kimoja kwenye hii issue ya Faisal. Watu wengi hawazungumzi. Lakini kwa sababu imeonekana ameongeza mkataba na Azam, basi ndio Simba akapigwa gepo. Kwani tumesahau kwamba kuna kipindi Yanga naye alikuwa anamtaka Fei?
Kwa nini tusizungumze?
Kwa nini sioni watu wakizungumza? Kuna kipindi hapa ilichezwa kijana amechagua kurudi nyumbani, sio na nini, lakini ghafla bin sioni, naona tu Simba Simba Simba. Yanga alikuwa hamuhitaji. Sio ni mimi zilizosema Simba zikapiga bao sio nini.
Weka pressure kwa Simba.
Kwa Simba. Yanga pia alikuwa anamhitaji. Ila Yanga ndio ziliwashinda mapema. Walienda mpaka kwa bi mkubwa wanamtaka mchezaji.
Yanga walitupa taulo mapema tu.
Walitupa taulo mapema. Lakini mwisho wa siku haiongelewi, inaongelewa Simba tu. Kuna kipindi mimi mpaka mashabiki wa Yanga walikuwa wanakuja kwenye peji yangu wananishambulia, oh sasa anakuja Yanga, si utakoma utaongea nini? Nikamwambia mnadanganywa. Mbona sasa hivi hawaongei?
Kiko wapi?
Kiko wapi? Sasa hivi mbona hawaongei kwamba aliwahi kuhitajika na Yanga? Wana base kwa Simba tu. Oh, Simba wamemkosa.
Wanatengeneza attention kama tuone Simba kwamba ni klabu ambayo ikimtaka mchezaji mkubwa.
Inamkosa. Wakati wao Yanga walikuwemo kwenye duru, wakataa wakubali, lakini Yanga ilikuwa ni klabu ambayo inamhitaji Faisal kumrudisha nyumbani. Umeelewa? Baada ya Faisal kuongea mambo kibao, na mimi nikawapa na ushauri, nikawaambia Yanga sio kubwa, yani Fei sio mkubwa kuliko Yanga. Kwa nini mnaendelea
Kumtaki.
mimi si ndio kwa mtu wa kwanza kuwaambia. Sasa niliropoka, si nilisikia kwamba wanamhitaji na nikafuatilia nikagundua ni kweli. Sasa
Dulla, tuangalie namna ambavyo Simba sasa mwendelezo unaelekea. Kuna mchezaji anatajwa, huyu mchezaji jina lake ni Camara. Tuelezee na tufafanulie hii leo ni mchezaji wa aina gani, lakini pia tunamuona kwenye mazoezi ya Simba kule Misri na pia ni mmoja hapo, lakini bado hajatambulishwa.
Yeah, of course huyu anaitwa Naby Camara na ni mchezaji ambaye zaidi anacheza kwenye eneo la kiungo. Hajawahi kucheza left back kwenye career yake ya club career. Amewahi kucheza kama left back katika mechi moja tu katika michezo ile under 23 katika timu yake ya taifa ya Guinea. Umeelewa? Lakini kwenye career yake ndani ya club career hajawahi kucheza kama left back wala right back wala eneo lolote la kiulinzi. Anacheza kwenye eneo la kiungo, either kiungo mkabaji au box to box midfield, yani namba 8 ndo eneo ambalo anamudu kucheza zaidi, na eneo lake mama ndio hiyo central midfield. Manake kutokana na ability yake. Muda mwingine unakuta anaweza akatumika kama kiungo mshambuliaji wa kati. Kuna baadhi ya michezo amekuwa akitumika hapo, ila kwa nadra, lakini mingi sana anakuwa kwenye pivot akisaidiana na namba 6. Kwa hiyo yeye kazi yake kubwa hasa ni kupokea mpira kwa namba 6, kisha yeye anakuwa ana progress, kwa sababu ana ability nzuri sana kwenye kuprogress mpira kwa namna yoyote, aidha kwa kupiga pasi ambayo inavunja mistari ya safu ya kiungo ya timu pinzani, au yeye binafsi kukokota mpira na kusogea nao mbele na kulazimisha timu, yani opposing team kurudi nyuma kwenye kudefend, kurudi kwenye low block, kwa sababu unapokuwa na mchezaji ambaye ana drive mbele, ni either wewe umfuate ukamkabili ili mzuie asiweze kuprogress, au uendelee kumaintain ile defensive block yako huku unarudi kwenye lango lako kutengeneza ile compact shape, manake muunganiko mgumu wa kiulinzi. Huyu hasa ndio eneo ambalo anacheza. Na kama umenisikiliza vizuri Sigano, nimekwambia hapa hapa nikakwambia kwamba katika eneo ambalo mimi binafsi nimeshawahi kulizungumza ni kusema kwamba Simba wanakosa aina fulani ya kiungo ambaye ana uwezo wa kupandisha mashambulizi kutokea chini, aidha kwa kukokota mpira, kwa sababu katika Fabrice Ngoma na Yusuf Kagoma wote hawakuwa wazuri zaidi kwenye kusogea na mpira mguuni. Unajua unakata ile line of defense kwa kukokota mpira, unakutana na pressure ya viungo, unawapita, unasogea, unasogea. Hakukuwepo hilo swala. Na hapa nikatoka kwa kutajia Mudathir Yahya, si ndio vitu ambavyo wanavifanya pale Yanga. Kwa hiyo huyu Naby Camara Usajili wake maanake unaenda kutatua ile changamoto ya Simba kupoteza muda mwingi kwenye build up bila kwenda mbele. Unasikia Simba inapiga pasi ya nyuma, kwa sababu ikishafika kwenye eneo la kiungo, Yusuf Kagoma akiona kuna defensive block, timu pinzani imejaa katikati, anakosa option ya ku progress mpira kwenda mbele, ataangalia nyuma, atampigia Chemaloni, Chemaloni ataipiga tena yeye, ikifika kwa Ngoma. Ngoma at least ana uwezo wa kupiga backline pass, lakini kuna muda anakuwa covered na wachezaji zaidi ya mmoja, kwa sababu timu nyingi zinacover kwenye low block. Kwa hiyo lazima kuna muda unahitaji kiungo ambaye ana uwezo wa kusafiri na mali akiwa nao mguuni, ili aweze kudisrupt ile defensive block ya timu pinzani. Ndio kitu ambacho Simba wamegundua na ndio maana wamemsajili Naby Camara. Yes, na ndio ilikuwa changamoto hiyo. Kwa hiyo kwa upande wangu Naby Camara namweka hapo. Na naongea hivi kwa sababu nimefuatilia naona. Kwa mfano msimu wa 2023-24 alikuwa akicheza kwenye eneo la kiungo sambamba na huyu Bala Musa Conte alioenda Yanga. Bala Musa Conte ndo alikuwa na cover ile back four, manake kwenye namba 6 yeye ndo anasimama, alafu namba 8 wake ndo alikuwa Naby Camara. Umeelewa? Kwa hiyo ni mchezaji wa hivyo.
Tuangalie na tumalizie kwa hili Dulla. Umetazama mazoezi ya Simba nchini Misri. Taarifa zinatoka na tumeona kwamba walicheza mechi ya kirafiki na wakashinda 2. Lakini kuna taarifa nyingine zinatoka, mara Simba akapigwa 7 mechi ya kirafiki, mara Simba akafungwa. Natumai hizi mwenyewe hizi taarifa pia unaziona.
Naziona of course ni taarifa za kutunga tunga. Na kuna katika kitu ambacho kinasikitisha, nimeona mpaka kuna viongozi wa klabu pinzani wanazizungumza. Sababu hiyo ni kudeformate, kuichafua klabu nyingine. Kwa sababu unajua kabisa hiyo taarifa ni ya uongo. Na wewe ni kiongozi ambaye unasimamia taasisi, unasimamia image ya taasisi nyingine. Inakuwaje unasimama mbele ya vyombo vya habari na kuongea vitu vya uongo? Sababu kuna utani alafu kuna uongo. Utani ni kitu cha kweli, labda timu imefungwa unaitania hapo sawa.
Of course.
Lakini kuizushia maneno si kitu kizuri. Kwa hiyo sasa kuna viongozi wengine unakuta eti wanasema eti Simba imefungwa 7, wewe upo huku umejua kinachoendelea kule Misri. Timu ipo Rwanda unajua kinachoendelea Misri. Sasa inawezekana vipi?
Kwa ni kama wanaanzisha pressure ya kuwatibua hivi baadhi mashabiki wa Simba na kuona kwamba kinachofanyika Misri kule si lolote ama si chochote.
Of course kama utoto. Unajua timu kwenye pre-season hata ikifungwa 7 ikifungwa 8 ndio fresh, kwa sababu timu unajua watu wanabidi waelewe pre-season ipo kwa ajili ya kujua wapi timu yako ni bora, wapi timu yako ni dhaifu. Maanake unavyofungwa goli au unavyofungwa magoli ndio unavyopata picha kwamba okay, kumbe mimi udhaifu wangu uko sehemu fulani. Sasa mfano unaweza ukashinda kwenye mechi zote za pre-season labda 5-2, 5-5 bila au nini, alafu ukashindwa ku-identify wapi ambapo kuna weakness. Na ndio maana kwenye pre-season mechi zinatakiwa ziwe divided. Kuna mechi nyepesi sana, kuna mechi ya size ya kati, alafu kuna mechi ngumu. Ile mechi ngumu sasa itakusaidia kujua wapi timu yako inabidi iboreshwe.
Simba mechi ya kwanza tumeona ameshinda mabao 2-0. Nini umegundua kwenye ile mechi ya kirafiki, lakini kiujumla mazoezi ambayo yanaendelea kule nchini Misri?
Yeah, of course kwa haraka haraka nisiwe muongo, sababu mimi nimeona magoli tu, sijaona flow ya timu kwa ujumla. Nimeona tu magoli, lakini katika yale magoli ambayo yamefungwa naona kuna asilimia kubwa sana Simba kuwa timu miongoni mwa timu hatari kwenye transition.
Kwa namna ambavyo umeangalia yale magoli yalivyofungwa Mohamed Bajaber pamoja na Soa.
Yeah, kwenye na Soa nimeona ni timu hatari kwenye transition, kwa sababu kwa mfano hata ile bao la Soa unaona imepigwa pasi fulani moja tu ambayo very direct na Soa akakokota mpira mara kadhaa na kuweza kufanya attempt. Yani kulikuwa hakuna mambo mengi. Yani inaonekana ni timu ambayo ni very dangerous kwenye transition. Maanake ukiishambulia ukapoteza mpira katikati wakati unashambulia inaweza ikakuumiza kulingana na wachezaji ambao wapo. Nakumbuka kipindi ambacho huyu Jean Charles Ahoua bado yupo kwenye ubora wake, ameongezewa center forward ambao ana uwezo wa kufunga. Manake kutakuwa kuna dhahma. Of course.
Namna Simba ambavyo inaendelea du.
Namna zima ambavyo inaendelea hii kwenye transition, yani kwenye transition tu wanaelewa. Yani kwa mfano timu ilikuwa inashambuliwa, alafu kwa bahati nzuri ikapata mpira, ikapokonya mpira, alafu timu pinzani sio sababu ilikuwa juu inashambulia, manake nyuma kunakuwa kuna namba chache.
Mohamed
Pasi moja tu kwa Soa chuma.
Mohamed Bajaber anza tunasema mapema sana huko Misri.
Mohamed Bajaber, Starboy wanamuita Kenya, Starboy Bajaber. Yani manake mchezaji fulani hivi mkubwa sana Kenya, wanamuona ni miongoni mwa wachezaji wakubwa sana. Huyu mchezaji naona ni mchezaji ambaye ataongeza kitu kwenye kikosi. Ni bonge moja la mchezaji. Namuona ni of course, yani kwa jinsi ambavyo amefunga lile bao, kulikuwa kuna mguso mmoja tu baada ya ile rebound.
Kwa namna tulivyoona ile mechi ile.
Kwa hiyo Naweza nikasema ni mchezaji ambaye ana maamuzi ya haraka, yani maamuzi ya hapo kwa hapo, kitu ambacho ni very key kwa mchezaji ambaye anahitaji kufunga magoli, especially anapokuwa ndani ya penalty box, kwa sababu ndani ya penalty box kiufundi unakuwa haupati muda mwingi wa kufikiria, kwa sababu the more unavyokuwa close to opposition's goal, the more unavyopata excessive pressure kutoka kwa opponent, si ndio inavyokuwa kwenye soka. Sasa ina maana unapokuwa kwenye eneo ambalo unapata excessive pressure kwa opponent, tafsiri haraka haraka unakuwa unakosa muda wa kufikiria muda, yani unakosa muda mwingi wa kuamua ufanye nini. Unatakiwa uwe very quick kwenye kufanya decision zako. Ndio kitu ambacho amekifanya Mohamed Bajaber, Starboy.
Young Africans, tumalizie na hili Dulla, wapo Rwanda kule. Ni kipimo sahihi na tuna hapa ndo tunaweza tukaipima Young Africans.
Kipimo, yeah, of course hiyo wamealikwa kwenye
Kwa Yanga wanaweza wakaichukulia hii kama ndio pre-season, lakini pia maandalizi, na sisi mimi na wewe tukaona wasaa wa kuwachunguza nyota wapya ambao wameingia ndani ya kikosi cha Young Africans.
Yeah, of course japokuwa ni mapema, lakini inaweza ikakupa picha ya kile kitu ambacho wanaweza wakaja kukifanya ndani ya msimu. Lakini nafikiri kuna kitu kimenisikitisha, japokuwa hujaniuliza, lakini acha niende forward kuhusiana na, unajua kuna interview moja nimeisikia leo asubuhi ya Mwinyi Zahera.
Kitu gani?
Probably jana Mwinyi Zahera alikuwa anazungumzia kuhusiana na sakata la Clement Mzize. Unajua Clement Mzize hapa karibuni amekuwa ndio mchezaji anayeimbwa sana na amepata madili chungu mzima ya kwenda kucheza soka la kulipwa nje ya Tanzania hapa katika mataifa ambayo yana uwezo mzuri kiuchumi na yameendelea kisoka. Kwa hiyo kwa upande wa mchezaji ni kama neema, lakini kwa upande wa taifa pia ni kama bahati, kwa sababu mchezaji anapokuwa anakwenda nje ya Tanzania anakuwa sema anapata muda wa kujifunza zaidi. Sasa watu walikuwa wanamshambulia Jasmine kwa sababu viongozi wa Yanga baadhi kwenye kitengo cha habari walikuwa wanamuita ni winga. Umeelewa? Wanamdisrespect mtu ambaye anapambania maslahi ya mchezaji. Wamemdisrespect, wanamuita winga. Sasa baada ya kusikiliza ile interview ni mpaka nimetamani kulia kwa jinsi ambavyo yule mama amekuwa akimsaidia, kwa sababu Mwinyi Zahera alikuwa anasema kuna kipindi Yanga walikuwa hawamlipi pesa nzuri. Kwa hiyo yule mama alikuwa na achana na hayo mambo, ile issue ya yeye kuhitajika na Olympique Marseille ya ligi kuu ya Ufaransa, ya ligi kuu ya Ufaransa, alafu timu inakwamisha mchezaji kwenda kupata nafasi ya kwenda kuiwakilisha taifa kule Ufaransa.
Na ndicho alichokizungumzia pia Mwinyi.
Serious. Wakati sisi tunalia kila siku tunahitaji wachezaji wetu wawe wengi waweze kupata nafasi ya kuwakilisha taifa katika nchi ambazo tuseme ile, unajua Ufaransa ni top 5, miongoni mwa top 5 leagues in the world.
Of course.
Ina maana unavyomzuia au unavyokwamisha kwa namna yoyote ile uwezekano wa mchezaji kwenda kule, ni kama unafelisha malengo ya mchezaji pamoja na taifa, bwana Singano, sio tu mchezaji.
Ni kama unafelisha malengo yake. Na huko taifa. Kwa Yanga tunaitafsiri vipi kwenye hili jambo?
Kwa hiyo kwenye hili jambo of course naungana na Jasmine mama yetu ambaye anafanya kazi nzuri kupigania maslahi ya wachezaji, kwamba hiyo ni design ya roho mbaya.
Yanga?
Yes, hiyo ni roho mbaya tu, tuiite hivyo kwa sababu hakuna namna nyingine.
Of course.
Umeelewa? Hii sakata la Imagine Experience, Wydad ilitaka kumchukua Mzize.
Yeah.
Ulikuwa Selemani Mwalimu imekuja baada ya kuona
Umefeli huko.
wakaona ndio wamchukue Selemani Mwalimu, lakini first target ilikuwa Clement Mzize kwa sababu ndio alikuwa recommended na yule kocha Rulani Mokwena. Nafikiri watu wanakumbuka. Kwa hiyo maana wamemnyima ile nafasi ya yeye kwenda kuwakilisha bendera ya Tanzania katika michuano ya Club World Cup.
Michuano ya kombe la
Sasa sio, hakikuwa nafasi. Of course tumepata Selemani Mwalimu, lakini Mzize umemkwamisha kwa sababu yeye pia ni ukiachana na mambo mengine, mpira ndo kazi yake. Ile ni ofa kubwa ameweza kuipata. Mwisho wa siku
Dulla natamani tutafunga safari na kuja kuyazungumzia vizuri kuhusiana na Clement Mzize, lakini pia kauli ya Mwinyi Zahera. Kwa leo tumezungumzia mengi sana ya kimichezo Simba, lakini pia Young Africans mchezo wao wa kirafiki hapo kesho dhidi ya Rayon Sport tumetia neno. Nyota wapya taswira yao tutaiona hapo. Dulla, kwa leo shukrani sana ndugu yangu.
Ya bana, nashukuru sana, asante.